Getini tupate nafasi kwa ajili ya kuingiza mili ndani ya kanisa. Kwa hiyo nitaomba tuingize kwa utaratibu na hapa getini tuwe na nafasi ya kutosha. Nafikiri tukipanga mistari miwili tunalipokea tu namna hiyo mpaka linafika huku. Nafikiri itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukapanga mistari miwili, tunapokea, tunapokea, tunapokea hivyo.
Panga mstari, panga mstari. Tembee nalo.
Shika chini.
Tembee nalo.
Shika chini.
Tembee nalo.
Chini, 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 chini.
Tembee nalo lipite mkononi.
Lakini kumliko ndio mbele. Geuzeni, geuzeni.
Alafu nataka tuwe tu utaratibu wakati wa kuaga miili ya wapendwa wetu, tutaingilia na lango hili hapa ambapo tunaingiza miili ya wapendwa wetu, tutatokea na mlango huu hapa kushoto kwangu. Kwa hiyo tutaingia hivi, alafu tutapita hivi, tutatokea na mlango ule kule. Nitaomba nafasi pa nitaomba getini tupate nafasi kwa ajili ya kuingiza miili ndani ya kanisa. Kwa hiyo nitaomba tuingize kwa utaratibu na hapa getini tuwe na nafasi ya kutosha. Nafikiri tukipanga mistari miwili tunalipokea tu namna hiyo mpaka linafika huku. Nafikiri itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukapanga mistari miwili, tunapokea, tunapokea, tunapokea hivyo.
Panga mstari, panga mstari. Tembee nalo. Tembee nalo. Tembee nalo lipite mkononi.
Alafu nataka tuwe tu utaratibu wakati wa kuaga miili ya wapendwa wetu, tutaingilia na lango hili hapa ambapo tunaingiza miili ya wapendwa wetu, tutatokea na mlango huu hapa kushoto kwangu. Kwa hiyo tutaingia hivi, alafu tutapita hivi, tutatokea na mlango ule kule.
Japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Kumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya
Ninaomba sasa kama hili zoezi lime
Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Wapendwa, basi mwage mnaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kufariji sio ndio kuwa na huzuni ndio mama anarudi. Haleluya. Tumshukuru tu Mungu. Kwa hiyo nikisalimia hii salamu sio Masanja asifiwe, nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wamekuja hapa kwa ajili ya kuwafariji ndugu zetu? Hebu nipungie mkono namna hii kama mmekuja kufariji. Sasa jitahidi ukija kufariji basi usiweke sura ambayo ndio wenzetu wanaingia kwenye maumivu zaidi. Haleluya.
Nataka nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo na kwa nafasi ambayo watumishi wa Mungu wameona na mimi mchungaji pia niweze kuja kusema jambo mahali hapa. Haleluya. Kama ambavyo amenitambulisha, mimi ni mchungaji, japokuwa haiaminiki sana kwa kuniangalia, lakini ndio mchungaji, na nimekaa hapa wachungaji pale, tumekaa na wachungaji wenzangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mtumishi wa Mungu akinikaribisha hapa, nilikuwa nawaza nitakuja kusema nini na wewe. Lakini acha nikwambie hivi, ukisoma Biblia kwenye Wafilipi 3 ule mstari wa 20, Biblia inasema sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Maana yake hapa duniani sisi ni wapangaji. Msalimie jirani yako, sema habari za jioni mpangaji mwenzangu. Haleluya. Tofauti inapokuja ni pale mtu ambaye ni mpangaji anataka aishi kama mwenyeji wa mahali hapo. Ndio shughuli inapoanzia. Umewahi kuwaza umehudhuria misiba mingapi? Ukajifunza nini kutoka kwenye hayo mazingira yote uliyoyapitia? Basi leo itumie hii nafasi kujifunza kitu cha tofauti. Nataka niwaambie wapendwa, hamna mtu ambaye haogopi kufa. Kifo, hakuna mtu ambaye haogopi kifo. Tunaweza kusema maneno yote ya ujasiri, tunaweza kusimama hapa kama wachungaji tukahubiri, lakini time ya ukisikia kifo, hata mchungaji anaogopa. Mimi ni kama wenzangu hawaogopi, mimi ni mchungaji wa kwanza naogopa kifo. Haleluya. Na ndiyo sababu na nyinyi mnaogopaga kifo, mnakuja kanisani tunaomba. Haleluya. Sio kitu cha kuzoeleka, lakini ili uwe salama na kitu kinaitwa kifo, ni lazima ulitafute likitu libabe zaidi ya kifo, alafu ujiweke hapo uwe salama. Na usitafute sana libabe zaidi ya kifo. Ni kimoja tu ambacho kiliwahi shinda kifo na mauti, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye mbabe wa kifo. Ili uwe salama unajiweka hapo. Duniani hapa wanawane tunapita, hata usikilize nyimbo. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Ambwene, amepiga songi moja tena. Ambwene anaimbaga nyimbo za kitaratibu, hachezi chezi. Duniani twapita, kama unajua tuimbe. Wenyeji wetu mbinguni, safari yetu imepamba moto, aliyeianzisha ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Hivyo tunasema tutafanyaje? Sasa kwa uimbaji angekuwa ameimba Masanja, Yesu dunia tungesema sijasikia vizuri, amechanganya changanya maneno. Kwa uimbaji wa Ambwene hujaelewa. Kuna mtu mwingine anasema Masanja, mimi siendagi kanisani, kwa hiyo hayo mambo ya huko kanisani ningesikiaje? Achana na mambo ya kanisani. Huko huko mtaani muliko kuna lijamaa lijawahi kuokoka, lilipiga songi na kuwakumbusha kwamba hapa pia tunapita. Linaitwa Samba Mapangala, wazee wa zamani. Haleluya. Kuna lijamaa limepiga songi la huko huko mtaani, dunia tunapita, gidigi gidigi, kila kitu kitabakia. Wako wapi wazee wa zamani? Tuimbe pamoja. Binadamu ni mchanga, ganga ganga, itabaki milele ni milima. Haujasikia hata ya mtaani, unatakaje sasa? Hii ni time ya wewe unayesikiliza hapa jioni ya leo, uanze kuamua taratibu kutoka ndani yako ya kwamba unamhitaji Yesu kwenye maisha yako, kama ambavyo tumepata shuhuda za mama yetu. Hawa wakina Pilipili leo tusingewajua kwenye viwango hivi kama huyu mama asingekuwa na Yesu ndani ya kuwarithisha hawa waliokuwa wanaishi huko kijijini choka mbaya. Lakini kwa sababu ya Yesu wakarithishwa na mama yao. Unaona leo dogo ana shine international, ni kwa sababu ya hiyo neema ya Yesu Kristo. Wanaoelewa waseme amen. Waangalieni wakina Masanja leo, tumetoka kijijini, tumeliwa na funza, miguu imepinda, choka mbaya. Tumekuja hapa haijulikani ukipita ni unapita unaenda au unarudi. Tumeishi maisha ya kijijini, unakula asubuhi ugali, mchana ugali, jioni ugali, ukitembea unanukia unga. Umewahi kuishi kwenye maisha hayo? Lakini angalia leo Mungu ametuhurumia, ametutoa huko. Wewe uliyeketi hapa jifunzage. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe tushi, yani ndugu mshabiki wa misiba. Umeenda msiba wa kwanza wamehubiri wachungaji hujaelewa. Umeenda msiba wa shehe amezungumza hujaelewa. Unataka uelewe lini? Mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa kunipa hii nafasi, angalau nimesema kitu. Kuna wengine hamjagi chachi, unamalizia hapo hapo ambapo umepewa, unasema kabisa amen. Mimi ni mchungaji kiongozi na ni askofu, naelekea sasa hivi kwenye upapa ambapo kanisa letu linaitwa Free Church. Tuko Kinondoni pale jirani na Leaders Club, lakini pia tuko jirani na ubalozi wa Ufaransa. Haleluya.
Tuna ibada pale Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Karibuni pale ili tuweze kujifunza habari za Mungu wetu. Emmanuel pamoja na ndugu zako wote, yuko wapi Emmanuel? Yuko pale na ndugu zako wote, tunawapenda sana. Mkiona tunakuja hapa ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo jamii inajifunza kutoka kwenu, na kwa ajili hiyo muendelee kumshikilia huyo Yesu. Biblia inasema tunaye Mungu mfariji, hata katika mazingira magumu hapa bado anabaki kuwa Mungu. Na mimi nataka nikutangazie Emmanuel, kama ambavyo mama yako amepanda mbegu kwenu, wewe ufanyike pia baraka ya kiwango hicho kwa jamii inayokuzunguka kama ambavyo umekuwa ukifanya, na utauona mkono wa Bwana kila itwapo leo. Mungu awabariki sana jamani, ninawapenda, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana mchungaji, asante sana.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au chukua5.tz.